Hatua hii ya ujana ambayo nyinyi ndio mpo, mtaenda, mtasoma, mtamaliza, mtaingia kwenye kufanya kazi, lakini mwisho wa yote mtalazimika kuanzisha familia zenu. Ina maana ya kwamba mtaingia kwenye ndoa. Hiyo ni stage ambayo everyone anategemea atafanya nini? Ataipitia. Kwa hiyo mimi nitazungumza na nyinyi leo juu ya maana ya hiyo ndoa ambayo kesho na kesho kutwa, maybe miaka 5 baadaye, 10 baadaye, lakini one day kwenye hiyo hatua utafanya nini? Utafika. Na wengine hapa ninawaona wala hawako mbali sana yani na kuifikia hiyo hatua, kwa sababu wameshamaliza chuo, wameshaanza kufanya kazi. Sasa ndoa katika maana yake, kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, tunaitazama maana katika 5 aspects. Aspect ya kwanza, ndoa ni mkataba, a contract. Aspect ya pili, ndoa ni kadari. Aspect ya tatu, ndoa ni safari. Aspect ya nne, ndoa ni ibada. Na aspect ya tano, ndoa ni mtihani. Kwa katika mafundisho ya Uislamu, maana ya ndoa imebeba maeneo hayo matano. Kwanza ni mkataba, pili ni qadar, tatu ni safari, nne ni ibada na tano ni mtihani. Sasa nyinyi kama mabinti ambao mnakusudia kwenda kuingia kwenye ibada hiyo baadaye, mnatakiwa mfahamu maana hizi katika broad way ili iwasaidie wakati utakapofika muda mnataka sasa kuanza huo mchakato wa kuelekea kwenye ndoa, basi mwe mnajua nini ambacho mnakwenda kukiendea. Kwanza tunasema ndoa ni mkataba. Ni mkataba wenye mwongozo wa Allah Subhana wa Ta'ala. Mkataba huu unarekebishwa panapotokea kasoro. Mkataba huu unavunjika inapofikia kushindwa kuendelea kuishi pamoja. Mkataba huu unahuishwa pindi unapofifia au unapofikia mwisho. Kwa hiyo wewe kama binti, anapokujia kijana anakwambia anataka akuoe, anakupenda, lazima ujue kwamba huyo kijana unakwenda kufunga naye nini? Mkataba. A very serious contract ambao hauhitaji maskhara, ambao hauhitaji kukurupuka, ambao hauhitaji kukimbiliwa. Lazima uwe makini katika kuona huyu ninayekusudia kufunga naye mkataba, je, nitaweza? Kwa sababu huu ni mkataba wa maisha, a lifetime contract. Mkataba ambao unakutoa wewe kuishi na wazazi wako kwenda kuishi na mtu ambaye mlikuwa hamjuani kabisa. Kwa umakini mkubwa unahitajika, na hapa ndipo ambapo mabinti wengi mnafeli. Mkishaambiwa na kupenda, ukaletewa vizawadi hivi na vile, unajiaminisha kwa 100%, unaingia mzima mzima, haufanyi uchunguzi.
Je, huyu mtu ni mtu wa aina gani ninayekusudia kufunga naye makubaliano haya? Matokeo yake mkishaingia ndani ya muda mfupi unagundua kwamba huyu sio mtu sahihi. Mkataba unaishia hapo. Mwezi mmoja uliopita nimeshuhudia ndoa ambayo tulikuwa tunajaribu kuirudisha ikashindikana, ya vijana ambao wamemaliza chuo recently, wameanza tu kazi. Ndoa yao imedumu only 2 weeks. Only 2 weeks. Lakini baada ya kuchunguza ni yale yale. Binti hakujua mtu anayefunga naye mkataba ni mtu wa aina gani, na kijana hakujua mtu anayefunga naye mkataba ni mtu wa aina gani. Wanaingia ndani wanajikuta type not match, yaani ni watu ambao hawafanani kabisa. Kwa within 2 weeks wameshindwa kuendelea, ndoa imecollapse. Hata vyombo alivyotunzwa uko kwa mume bado havijafika, yeye kasharudi nyumbani. Kwa nini? Hakuwa makini katika kuangalia nani anayekwenda kufunga naye mkataba huu mzito, mkataba ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuita mithaqan ghalizha, mafungamano makubwa kabisa. Lakini maana ya pili ya ndoa, ndoa ni kadari, ni riziki. Tunaposema ndoa ni kadari ama ni riziki, maana yake ndoa hutoka kwa Allah. Allah mwenyewe ndiye anayemjalia mtu ndoa kwa muda anaotaka yeye mwenyewe. Sio jambo la kulikamia, sio jambo la kulikimbilia, sio jambo la kulilazimisha. Yaani wakati wewe upo hapa unasoma, tayari Allah anamjua mume wako wewe ni nani na lini amekukadiria hiyo ndoa itafungwa. Kwa hiyo no need of rushing to it. Fanya ambalo kwa sasa ndio kwako ni jambo gani muhimu, ambalo ni jambo gani hilo jamani? Kusoma, ili utengeneze your bright future. Mabinti wengi kwa kushindwa kufahamu kwamba ndoa ni riski inayopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akitokea kijana anakuja kumapproach wakati bado yuko shule, anafika mahala anatamani aache shule ili afanye nini? Aolewe. Imeshawahi kutokea, wala sio zamani, kwenye moja kati ya shule zetu, binti kakataa kusoma form 3, anang'ang'ania anataka kufanya nini? Kuolewa. Kwa sababu yeye tafsiri yake ya ndoa ni raha, kama anavyoona kwenye ile michezo ya kufanya nini? Ya kuigiza. Hajui kwamba ndoa ni majukumu. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo linakadiriwa na Allah Subhana wa Ta'ala. Allah tayari ameshapanga, ameshakupangia mpaka tarehe, mpaka siku. Yaani wewe utapita tu katika mipango yake Allah Subhana wa Ta'ala. Mara nyingi kwa kutokufahamu kwamba ndoa ni riski, huwa tunakuwa na mipango mingi sana, tunakuwa na plani nyingi sana, tunakuwa na matarajio mengi sana, matarajio ambayo mara nyingi yanakuwa ni kinyume na reality. Mara nyingi watu hupanga na yasiwe, kwa sababu mpangaji mkuu ni Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa nini tunasema uliopanga yanaweza yasiwe? Inawezekana kabisa Uliyetamani kuolewa naye ukafika muda akaoa mtu mwingine. Inawezekana umeshapanga kila kitu, alafu siku ya ndoa muoaji hajatokea. Inawezekana una mtu wako toka mko sijui darasa la ngapi, mmepangana mnataka mfanye nini, muoane, lakini ikifika levo ya kwenda kuwashirikisha wazazi, mama anakwambia huyo simtaki. Na wenyewe umeshakufa, umeshafanyaje? Umeshaoza. Unasema ndo huyu huyu, na mama anakwambia kama umekaa tumboni kwangu miezi 9, huyu afanye nini? Hakuoi. Unaingia kwenye mgogoro na nani? Na mzazi wako, kwa sababu wewe uliweka plan, lakini plani yako sio plani ya nani? Ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa tunapaswa kufahamu kwamba Allah ndiyo mpangaji na ndiyo kielelezo cha kila jambo ambalo litatokea katika maisha yetu. Tunapaswa kwa sababu hiyo kumuomba Allah atupangie wenye kheri na sisi katika dunia na akhera yetu. Lakini tatu, tunasema ndoa ni safari, ni life journey, ni safari ya maisha. Na kama ilivyo safari nyingine, inahitaji maandalizi. Maandalizi haya huwa hayaanzi wakati mchumba kashatokea na posa ishapokelewa ndo maandalizi yanaanza. No. Maandalizi haya yanaanza toka unapozaliwa. Mzazi anayejitambua huwa anaanza kumwandaa binti yake na kumwandaa kijana wake na safari hii tokea pale mwanzo kabisa anapokuwa amemzaa. Maandalizi yanaendelea kwenda binti anapovunja ungo. Maandalizi yanaendelea pale mchumba anapopatikana. Ukisubiri kila kitu tayari ndo uanze kujiandaa kwa hii safari, safari itaishia njiani. Mimi nakumbuka marehemu mama yangu jinsi alivyotuandaa mimi na mdogo wangu wa kike kuwa wake. Wakati ule tulikuwa hatumuelewi, lakini baadaye sasa ndo tukaelewa kumbe tulikuwa tunafanya nini? Tunaandaliwa. Kabla hata hatujavunja ungo, bado hatujawa mabinti, mama alikuwa anatufundisha adabu na heshima, kwamba wewe kama binti unatakiwa kuwa na adabu, unatakiwa kuwa na heshima, uwaheshimu wakubwa, umpokee mkubwa na mdogo. Ukimuona mtu mzima usimsalimie huku unatembea, msalimie ukiwa umefanyaje? Umesimama. Na alikuwa anatuelekeza, anatuambia one day utatoka kuishi na mimi, utakwenda kuishi na watu wengine. Kama tabia zako zitakuwa mbovu, utashindwa kwenda kuishi na hao watu, lakini utanitia aibu na kunifedhehesha mimi mama yako kwamba nimeshindwa kufanya nini? Kukulea. Lakini tulipofikia sasa ndo tumeshapata umwari, sasa tumevunja ungo. Alinikalisha chini, alinipa darsa ambalo mpaka leo sijasahau, la kunionyesha ukubwa wa jambo ambalo ninalo kwa wakati ule. Nini maana ya binti kukua? Kukua huku kunaashiria nini?
Na akanionyesha madhara ambayo ninaweza nikayapata kama nitakutumia vibaya kukua kwangu, kwamba sasa via vyako vya uzazi viko wazi. Kwa hiyo ukifanya masahara yoyote na mwanaume, mama, umekwenda na maji. Lakini akanionyesha umuhimu wa kujilinda na kujitunza na kujihifadhi kama binti, na faida ya kufanya hivyo katika maisha ya baadaye ya kuwa mke, kwamba leo hii wewe ukishindwa kujilinda, ukishindwa kujihifadhi, ukapoteza usichana wako, unapoolewa, heshima ya wazazi wako umeiharibu, heshima yako mwenyewe umeiharibu, lakini huyo atakayekuja kukuoa hatokuamini milele. Unakuwa umevunja kitu kikubwa sana ambacho ni uaminifu. Kwa hiyo safari hii ya ndoa ina mwanzo ambako ni maandalizi, ina mwendelezo ambako ndo pale kwenye ile ndoa yenyewe, na ina mwisho, kwamba kila safari huwa ina nini? Ina mwisho wake. Mwisho huo unaweza ukawa mzuri au mwisho huo unaweza ukawa mbaya. Lakini maana ya nne ya ndoa, ndoa ni ibada. Ni ibada kama ibada zingine tunazozifanya. Sote tunafahamu nini maana ya ibada, kwamba ibada ni mambo yote anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia katika maneno na vitendo, kama ilivyo swala, kama ilivyo funga, kama ilivyo kufanya adhkar, kujistiri na mengine mengi. Qur'ani inatuonyesha juu ya ibada katika sura ya 6 aya 162, Surati Al-An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema, hakika sala yangu na ibada zangu na uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo kama ambavyo tunaambiwa kila kitu ni tunataka tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndoa ni kufuata maelekezo ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika Qur'ani sura ya 3 aya 31 tunahimizwa juu ya kufuata sunna za Mtume pale tulipoambiwa kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum ila akhiril aya. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakufutieni madhambi yenu. So kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani pamoja na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndoa ni ibada. Na kwa sababu ni ibada, imewekewa kanuni, imewekewa taratibu, imewekewa maelekezo ambayo kila mmoja katika kuiendea ibada hii atapaswa ayafuate maelekezo hayo na kanuni hizo. Lakini ndoa kwa sababu ni ibada, tunafuata sunna za Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha kuingia kwenye ibada hii ni kuikamilisha nusu ya dini yetu. Ama maana ya tano na ya mwisho, ndoa ni mtihani. Ni mtihani kama ilivyo mitihani mingine. Ndoa ni neema, na kwa kuwa ni neema, basi kila neema ina mtihani ndani yake.
Mtihani huu unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makusudio ya Allah ni mja wake anapompa mtihani afaulu, sio afeli. Na mtihani unaanzia kwenye kuliendea jambo lenyewe. Hujui utaolewa na nani, yaani ni kitu kimejificha. Inawezekana kuna mtu umemtengeneza kichwani aina ya mume unayemtaka, wenyewe tunaitaga dream husband, lakini atakayekuja na yule dream husband wako ni mashariki na magharibi. Kuna shoga yangu mmoja wakati tukiwa wasichana, yaani ndoto yake ilikuwa kuolewa na mzungu. Mimi nikamwambia, kaa shoga yangu, unaota ndoto za ajabu wewe. Yaani unaanza kuolewa na mzungu Mtanzania hapa. Umefika muda wa kuolewa, kachelewa sana kuolewa. Sababu kila anayekuja, mi bwana nataka mzungu. Lakini mwisho wa siku kaja kuolewa na kakaangu wa Kimakonde. Yule mzungu ambaye ndo alikuwa dream husband wake kapotelea huko, haijulikani alikopotelea. Na mwenyewe she's very happy na huyo mume wake wa Kimakonde aliye naye. Kwa nini? Kadari Mwenyezi Mungu huyo ndiye aliyefanya nini? Aliyemkadiria. Kwa hiyo unaanzia kwenye kuliendea jambo lenyewe, hujui utaolewa na nani, hujui atakuwa mwema au mbaya kwako, hujui atakuwa mtu wa aina gani, hujui. Yaani mama yangu alikuwa ananiambia kuchagua mwenza ni sawa na kuingiza mkono kwenye mfuko mweusi gizani. Yaani chumba chenyewe giza, alafu mfuko wenyewe mweusi, alafu kilichomo ndani hukijui. Kwa hiyo unaingiza mkono tu unabahatisha. Inawezekana ukiingiza mkono ukatoka na mjusi, ukiingiza mkono ukatoka na nyoka, ukiingiza mkono ukatoka na kenge, hujui mle ndani kuna nini. Kwa huu ni mtihani ambao tunapaswa kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapofikia wakati wa kuingia kwenye jambo hilo, Allah atupe mtihani uliokuwa nini? Mwepesi, atuchagulie kilicho bora na atufanye tuliendee hili katika namna iliyokuwa nzuri. Hivyo basi tunapaswa kumuomba sana Allah na kumtegemea yeye katika kuliendea jambo hili. Fikra na mitazamo yetu iwe sahihi na matamanio ya nafsi zetu pia yawe sahihi katika kuliendea hili jambo. Lakini mwisho tunapaswa kuzingatia hili halipo katika mamlaka ya mja, ila mamlaka ya Allah mwenyewe. Ni lazima kuchunga mipaka ya Allah kuanzia siku ya kwanza na kuwa makini na kila hatua ili tuweze kufikia lengo tulilolikusudia.